Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Si shughuli zimesitishwa za chama na mahakama?
Shughuli za chama kusitishwa bado sio hoja. Yaani shughuli za chama kusitishwa, yani nyie kama chama cha siasa hamtakiwi kusitisha maswala yenu. Kwa mfano, mwaka 2000 baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Not 20, 2015, baada ya Rais Magufuli hayati kuingia madarakani, alipiga marufuku mikutano ya vyama vya siasa kinyume na katiba, kinyume na sheria, na cha kumfanya tulikuwa hatuna, na kweli hatukufanya mikutano. Lakini je, baada ya kupigwa ile marufuku ya mikutano ya vyama vya siasa, kazi za kuendelea kukijenga chama hazikufanyika? Ziliendelea kufanyika kwa kubuni mbinu na mikakati ya kufanya kazi za chama katika ngazi ya chini, ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji, ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, ngazi ya jimbo, wilaya, mkoa, mpaka kanda, mpaka taifa. Sasa kipindi hiki tunavyo, hata kabla ya hii sijui mahakama kuzuia shughuli za chama kuendelea, ni dhahiri kwamba kulikuwa hakuna chochote cha chama kilichokuwa kinafanya nini kinachoendelea, tofauti na ile mikutano ya hadhara ambayo ilikuwa inafanywa na makamu mwenyekiti na mwenyekiti kabla ya kukamatwa. Sasa ujenzi wa chama cha siasa sio tu kwamba unajengwa na mikutano ya hadhara. Hapana, lazima kuwe na mkakati madhubuti wa kuhakikisha chama kinajengwa, kinasukwa kuanzia chini. Kwa mfano kama CCM wanajivunia sana mabalozi wale wa nyumba kumi kumi huko. Kule ndo wanakotafutia wanachama, siasa zinafanyikia kwenye hiyo level. Kwa hiyo vile vile kama hata chama leo kingekuwa kimezuiliwa kufanya shughuli zake, bado hamjazuiwa kufanya kazi zenu kimya kimya. Yaani mngekuwa na uwezo kabisa wa kuendesha program za chama huko chini chini kimya kimya, mnaendelea kujenga wanachama wanakutana. Yaani kuna namna nyingi. Hata kwenye kuna kipindi kuna wakati Mwanza alibuni, sio alibuni, kuna program ya chama ilikuwa inaitwa Chadema Family. Na kipindi kile kile ambacho mikutano ya siasa ilinyimwa, watu wa Mwanza wakabuni utaratibu wa kwenda kuhani msiba. Unakuta mtu alishafiwa na ndugu yake miaka 7, miaka 10. Lakini walikuwa wanatafuta tu platform ya kukutana. Kwa sababu bwana tutahani msiba. Kwa hiyo ile ilikuwa ni platform ya kukutanisha watu gani? Wana Chadema. Ilileta watu pamoja. Sasa hivi tuna viongozi ambao mwenyekiti wetu yuko ndani. Mwenyekiti wa chama changu cha zamani Tundu Lissu yuko ndani. Makamu mwenyekiti yuko raiani. Ndio mtu ambaye pekee amebaki, unaona at least anajitahidi, anakwenda anafanya press hapa, anafanya press pale kwenye vyombo vya habari. Chama cha siasa hakiwezi kujengwa kwenye media. Chama cha siasa kinajengwa chini, kwa sababu vile vile hata katika watu wengi wanaotutazama kwenye media sio wapiga kura. Yaani wapiga kura ni watu wengine, yani ni jamii nyingine kabisa iko huko saizi, labda unakuta watu wako huko vijijini, anahangaika na ufugaji, anahangaika na kilimo, anahangaika na biashara. Hao ni voters. Hawa watu ambao wako kwenye social media wanaweza kukupa ukubwa ambao hauna, wakakusifia, wewe ni komando, wewe ni soja, yani hatujawahi kupata mtu kama wewe. Lakini in reality ukija kwa mfano, nitatoa mfano wa mwisho. Wakati mwenyekiti wetu mwenyekiti wa Chadema zamani anakamatwa, Mheshimiwa Lissu, chama changu cha zamani, wakati mwenyekiti anakamatwa Mbinga, alikuwa ametoka kuhutubia mkutano wa hadhara, ameshawajaza wale wafuasi chaji ya mambo yanayohusiana na no reforms no election. Lakini alivyofyatuliwa mabomu mawili pale, alibaki na nani? Ndio ujue kwamba hawa watu wa Tanzania wanakusifia huko kwenye social media kwamba wewe ni jembe, kamanda, tuko pamoja. Matatizo yakikufika yanakuwa ni ya kwako wewe na familia yako.
Sawa, umeingia CHAUMMA na leo ulikuwa na mahojiano kama sijakosea, umesema umeingia bila kumshirikisha Freeman Aikaeli Mbowe. Naamini kwamba yeye ni mwalimu wako wa siasa kwa muda mrefu, pengine ndo role model wako. Sasa kuto kumwambia, pengine labda vipi kama hakubaliani na mawazo yako, hii inaleta tafsiri gani?
Hii inaleta tafsiri ya demokrasia. Ya kuna mambo ambayo unamshirikisha mzazi na kuna mengine ambayo si lazima sana umshirikishe. Mimi nilichomshirikisha, nilimshirikisha kwamba kwa kiwango cha matusi anayotukanwa ndani ya Chadema, Na viongozi wangu wa chama wako kwenye hao magrupu ya WhatsApp, hawakemei, hawasemi chochote dhidi ya wale watukanaji wanaomtukana Mheshimiwa Mbowe. Nikasema hiyo tu inanitosha kunipa sababu ya kutokuendelea kuwa na upendo wa kuendelea kufanya siasa ndani ya Chadema. Kwa hiyo mimi nitatafuta jukwaa lingine la kufanya siasa. Hiyo taarifa hiyo ya awali nilimpa. Lakini kwamba nakwenda Chaumma, hapana, sikumwambia. Kwamba naondoka kwenda Chaumma jana, na yenyewe vile vile sikumwambia. Lakini ile tu taarifa ya jumla kwamba sitaweza tena kuendelea kufanya siasa ile ya Chadema kwa kiwango kile ambacho unadhalilishwa, na ni mtu ambaye amekijenga kile chama kwa gharama ya jasho na damu.
Pengine ukimya wa viongozi kutokana na mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe kutukanwa, pengine umetokana na yeye pia ukimya wake wa kunyamaza, licha ya kwamba chama ambacho amekijenga kwa muda mrefu kimekuwa kikipitia misuko sana. Ukimya wake pia wewe una utafsiri vipi?
Mimi nina utafsiri vizuri sana kwamba wakati mwingine ukimya nao ni jibu. Freeman Mbowe alimaliza wajibu wake ndani ya Chadema kama mwenyekiti wa chama tarehe 22 Januari mwaka 2025.
Ndio.
Ni wajibu wa viongozi walioingia madarakani kukiunganisha chama, kuwaunganisha wanachama. Yaani kama chama kinaenda mrama, huwezi kurudi kumlaumu mstaafu ambaye hayuko kwenye nafasi. Alaumiwe aliyoko kwenye kiti. Sasa wanachadema wameondoka, hawamlaumu kabisa aliyoko kwenye kiti. Mashambulizi na mishale yote inaelekea kwa nani? Kwa Freeman Mbowe.
Si ndio mwenye misingi?
Hiki chama kilianzishwa na mtu anaitwa Edwin Mtei na kina Bob Makani, ndio walikuwa waasisi. Niambie, ni lini ulishasikia Freeman analalamika kwamba kwa kukaa kimya kwa mzee Mtei au Bob Makani taasisi imemwelemea, taasisi na kufa? Kiongozi mwenye maono kwa wakati huo ni yule ale, kwa sababu uongozi huu wa chama hauji bahati mbaya. Ni wanachama waliamua wakampigia Mheshimiwa Lissu kura kwamba wana imani naye anaweza kukivusha chama, na kuna ahadi alizitoa hapa. Wale wanachama viongozi waliokuwepo wakaziamini, wakampa kura nyingi, Freeman akapata kura chache. Sasa mwenye kura nyingi ndio anayetakiwa kuwa na majibu ya taasisi. Tunaendaje mbele? Inazama, tunaishikilia au yani inazama, haizami, inasongaje mbele? Ni aliyopo. Yani huwezi kwenda kumlaumu leo eti Freeman kwa mambo yanayoendelea Chadema. Na after all, labda kwa ujumla tu, ziliendeshwa kampeni mbaya sana kipindi cha uchaguzi ule wa ndani ya chama, wa kuhakikisha Freeman anashambuliwa na matusi, ni kutukana, kuondolewa heshima yake, msaliti, Yuda, amelamba asali, anakula hela, amekigeuza chama ni sakosi.
Ndio.
Alisema yote hayo. Haya, baba watu ametoka. Na si tu kwamba alitoka, aliacha hotuba ya maana sana ile siku ya mwisho ya viongozi waone umuhimu wa kuunda timu ya maridhiano na mapatano, Truth and Reconciliation, kutibu majeraha.
Ndio.
Maana ule uchaguzi kulikuwa na kukanyagana kusipokuwa na nini na sababu. Kwa mapenzi yake alivyokuwa anakipenda Chadema, akasema ili ushindi wa yoyote katika ule uchaguzi ni ushindi wa Chadema, sio ushindi wa mtu. Na akaelekeza kwamba tukienda hivyo, tukitibu majeraha, tutakuwa na taasisi iliyo imara ambayo itakuwa tayari kwa mapambano. Ule ushauri ukapuuzwa siku ile ile, ukaachwa siku ile ile, akikuendelea kitu chochote, mambo yamekuja yanaanza kwenda mrama, ndo anamkumbuka Freeman. Wakati ushauri aliutoa. Kwa watu waliingia kwenye madaraka. Nyie mlishuhudia fukuza fukuza ndani ya chama. Eti katibu wa tawi anamwandikia mweka hazina wa kanda kumfukuza.
Tuhitimishe jamani, tuhitimishe. Umeingia ndani ya chama cha Chaumma, matarajio yako na mategemeo yako ni yapi, James Mbowe?
Jambo la kwanza, hata unapofanya siasa unatakiwa ukae mahali ambapo moyo wako una amani. Roho yangu ina amani sana. Ina amani kwa sababu kwanza nimekutana na huku, sijakutana na wageni huku Chaumma. Sura zote ambazo ninakutana nazo toka jana ni wale wale tuliokuwa Chadema. Kwa hiyo wale ambao Mungu amewapa maono ya kujua haraka kwamba ili jahazi linazama, walichukua hatua ya kuondoka. Wale wenzetu ambao wamebaki kule tunaendelea kuwaombea kwa sababu ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, tumefanya siasa pamoja. Yako mambo ambayo yameaminishwa ambao muda utatibu.
Kuna muda utafika watagundua hapa tuliingizwa choo cha kike. Umeelewa eh? Tuwape muda, naamini tutaungana nao mbele ya safari. Ila mimi sasa kwa kwangu Chadema nina furaha, nina amani. Nimekutana na timu ambayo tulikuwa nayo Chadema. Kwa hiyo kazi inaendelea pale tulikoishia.
Ukipata nafasi ya kushauri uongozi mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa sentensi moja tu utasemaje?
Ningesema wapunguze kiburi, wajishushe ili kuona namna ya kuinusuru taasisi yao kwa sasa. Ingawa ukiniuliza wanainusuria upande gani, hapo ndio sioni, kwa sababu Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga nini? Ukuta. Ule ufa umeshakuwa mkubwa. Chuki iliyomo miongoni mwa wanachadema leo, ama matusi ambayo mimi leo ninavyotukana mtandaoni, situkanwi na watu wa CCM, natukanwa na jamaa zangu, ndugu zangu, marafiki zangu ambao tulikuwa pamoja. Lakini je, na mimi niamke nianze kujibizana nao kwa matusi? Sio culture yangu, sio tamaduni wangu. Ninaamini kuna siku watakuja kugundua mimi nilikuwa sahihi au wao walikuwa sahihi. Muda utaamua.
Asante sana.
Asante mama.
Nashukuru.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.